Kameta Duchu Libasse Gueye anawekwa chini, foul ya pili anafanyiwa na yule yule Amos Charles Kadikilo. Alimpanguza Siwa wakati anaondoka. Amos Charles Kadikilo akamwambia hakuna njia rahisi namna hiyo. Libasse Gueye na Anse Ura wakitokea pembeni. Maema anaweka ndani. Mpanzu! Elie Mpanzu Kibisawala anabinuka Sambasoti, anawaambia Simba hapa ni KMC, anawaambia hii kazi imeanza chini ya dakika 8. Alianza mpira ambao ulikuwa kama mashala hivi, akaanika tu nguo asijue la kufanya Amos Kadikilo, lakini ikawekwa ndani, kaenda kukaa pembeni kabisa kule, hakuwa na nafasi Yona Geoffrey Amos. Ismail Oliveira Ture Kante anawekwa chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Haya, kwa mara ya tatu sasa hiyo. Momanyi anamkamua mtu, inachelewa. Momanyi, Mathew Momanyi Teges anainyamazisha KMC, anainyamazisha Dar es Salaam. Kijana kutoka Rock City ameinuka. Triple C mwamba Lusaka, Chama kunako bench. Angalia mpira alivyoutupa Kante. Momanyi akachukua akamwekea Zabona, akamrejeshea, akatisha, akampangusa vizuri kweli kweli Rushenderek, kisha akasema chukua hiyo kasari kama nyepesi. Alikimbia vibaya kweli kweli Kibabage, lakini wapi. Huyo ndio Mathew Momanyi Tegis, ana level scoreboard kutoka KMC 1-1. Hiyo ndio KMC. Analalama kwamba alifanyiwa madhambi kwa fourth official. Haya, Libasse Gueye yeye na mlinda mlango Yona. Libasa! Oh! It's fantastic! Anamuinua Steve Barker akiwa na energy ya maana. Ni Libasse Gueye, goli la 7 la msimu. Anaambia yote ni mambo ya Mungu, acha maneno, boli itapigwa hapa. Anaonekana Mangungu, hali kadhalika anaonekana pia CEO Zubeda, meno yote nje sasa. Alikontrol mali Libasse Gueye, akamwambia Amos njoo, akamwambia chukua hiyo kama unaweza. Amos Yona akamwambia hapana, hii sasa ni ya viwango vya tofauti. Aliishia kulala chini mithili ya mtu anayepiga mbizi.